Na mtazamaji wa Chapesa Media, kwa mara nyingine tena, siku ya Ijumaa, siku tukufu, tumewaletea Kitonge mzee wangu mzee Sahidi, tuzungumzie habari za kimichezo zilizojiri siku ya jana katika viwanja viwili pale Isamuyo pamoja na KMC, wote wababe wakiibuka ushindi. Yanga kitoka na ushindi wa goli 2-0, Simba Sports Club chini ya kocha Seleman Matola akiinuka na ushindi wa chuma 3. Nini kilichofanyisha mpaka Simba ikashinda kwa ushindi mkubwa ikiwa kama huko nyuma baadhi ya wanachama na mashabiki walikatia tamaa na wengine wakasema ah, bwana, kulingana na hali tumeshaporomoka. Yanga jana akitia ubabe wakizidi kumpa matumaini na kumheshimisha Prince Mpumelelo Dube kumpa penalti na kupiga goli, kuongoza goli la kwanza, Fountain Gate wakiwa wanaenda kulala kwa goli hilo moja kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili Zoa Zoa anamwita mzee Saidi babu mwenzie akiongeza tena goli la pili kuzidi kuipa matumaini Yanga na kukaa katika safu iliyokuwa mzuri. Niko na mzee Saidi, tusikilize nini maono yake. Mzee wangu habari bwana?
Salama, hali vipi?
Fresh, shikamoo.
Marhaba, kwema?
Poa bwana, mambo anasemaje?
Alhamdulillah.
Naona leo umepoa poa kidogo, sielewi mzee Saidi nini?
Ah, kawaida. Kawaida.
Kawaida tena?
Kawaida.
Au ndo majukumu ya kiofisi yanakuwa na
majukumu mengi, maisha, kila kitu kinasumbua unajua.
Ndio.
Sasa hivi umri nilionao ni majukumu mengi yananibana.
Lakini uliniambia umri wako unaendana na Zoa Zoa. Sasa mbona mwenzio bado ana
Yule mazoezi ndio yanamsaidia.
Tizi ufanye.
Watu wa Yanga walikasirika niliposema hivyo. Zoa Zoa tuko naye sawa.
Walikumaini.
Mzee. Hata anani maindi nini?
Kwa nini umuite mzee mwenzio na kati bado kijana kabisa?
Wewe mwangalia usoni ndio utajua.
Sasa ile si bleach kuweka tu kwa ajili ya fashion.
Bleach wapi? Usoni naye bleach.
Ngozi imekaa kama
yule babu yule, wewe kama mimi hapa.
Wanasema na miaka 30 si 28. Bado sana na anaumwaga mwingi kabisa na hakuna
Wagalatia walini mind.
Walikumind kwa sababu
yaani huyu Zoa Zoa wetu anamuita babu, anajifananisha na yeye, kwani yeye sio binadamu?
Hawataki tu neno kusikia bwana injinia Zoa Zoa auzwe wala aondoke. Bwana hapo tutagombana.
Wameshaanza kusema hivyo.
Nimesikia maana kulikuwa na tetesi Zoa Zoa sio dirisha dogo anataka atoke apishe nani, nimesikia bwana ukimuondoa huyo mzee tunagombana na wewe. Yanga yetu tuachie.
Na Wagalatia wakishasema wamesema shehe.
Takagi kona kona bwana.
Wagalatia nyinyi si mnasema sijui mnashindwa kumuondoa Mangungu au mnaogopa sheria sijui ya kafu sijui ya FIFA. Wagalatia wangeshamwambia toka, tangaza wewe umejiuzulu.
Mapema tu.
Mapema tu na angetangaza yule. Ingekuwa Wagalatia siku nyingi babu.
Mzee Saidi, tuanze na hapa viwanja vya KMC Kinondoni Mwenge.
Kinondoni.
Bwana Yanga akiibuka jana ushindi wa goli 2. Kwanza tuanze na mchezo wenyewe, ulikuwa mchezo wa namna gani ulivyoangalia?
Jana mchezo ule nilivyouangalia ulikuwa mchezo wa kawaida tu. Mpaka wanaenda kupata goli, mchezo wa kawaida. Unajua hivi vilabu vidogo ni vilabu vidogo, vitabaki kuwa ni vilabu vidogo.
Ndio.
Unajua kuna watu wengine wanafanya makosa bila hata kutegemea kwa mimi ili kosa nikilifanya litaniletea madhara.
Ndio.
Yule sasa kaenda pale, kaenda kuchukua, kwenda pale kublock ule mpira kimasiara. Sio kama yuko totally na kazi, ajui anacheza na nani. Matokeo yake mpira unamgonga refa, anaona pale pale anafunika.
Anaweka tuta.
Kwa huwezi kumlaumu mtu yeyote pale.
Huwezi kumlaumu.
Yaani yule kaenda kimasiara. Kumbe ule mpira umepigwa kwa viwango. Ndio yale yale nilikwambia, sisi tunatengeneza wachezaji afu watu wanachukua kiurahisi.
Mnatengeza wachezaji wazuri, wachezaji bora.
Wanakuja kuwachukua kiurahisi.
Wanaondoka.
Hakuna timu ambayo inayetafuta wachezaji kwa ugumu kama Simba. Na inawatengeneza inakuwa wazuri, alafu watu wanakuja kuwauza kiurahisi. Mimi sinakwambia kila siku.
Kwa hiyo mwisho wa siku mnabaki mnaanza kuweka sitofahamu na mnaanza kuumizana.
Alafu sasa na wenyewe walivyokuwa watu wenyewe watu wa ajabu. Wanakuambia wewe mwacha aende. Wewe unasemaje mwacha aende? Kwani wewe huna roho? Unasemaje aende?
Ikiwa na nyinyi mchezaji mlikuwa mmemhitaji awepo na wewe msaada wenu kwa upande wenu.
Alafu unasema acha aende. Aende vipi? Aende vipi?
Kwenda pengine
kwa nini umwachie aende? Yaani unatakiwa maswali waulize. Hata wewe angalia wanaenda na wamemwa. Yule mtoto yule katoka KMC alikuwa nani anamjua yule?
Yupi?
Yule beki yule aliyotoka KMC yule nani alikuwa anamjua?
Tuseme ule ukweli, nani alikuwa anamjua?
Alikuwa hajulikani kivile, lakini kwa sasa
Sio kivile, alikuwa hajulikani, tulikuwa tunamjua sisi wenyewe hapa hapa nyumbani.
Kwa nje hajulikaniki, ni kweli.
Sasa alipokuja kupanda ndege kasafiri kwenda Maafrika Kusini, mawapi mawapi, kageuka mara tatu mara nne, si yule pale. Ukikaa kwenye ua la waridi na wewe utanukia waridi. Ukikaa kwenye maua ya mfedha fedha na wewe utakuwa unanukia kifedha fedha. Ndio wale pale sasa hivi sisi tunawaachia watu wanawatumia. Sisi yani tunakuwa kama vile hatuna uchungu na timu yetu, na ndio maana nasemaje, watu wa Simba tumezoea kutukanwa. Alikuwepo mwenyekiti mmoja naye alikuwa anatukana hivyo hivyo kama huyu hapa.
Wewe alikuwepo sasa.
Ai,
Washusi.
kwa na maneno ya shombo kweli kweli yani.
Wanawashushia tu.
Yaani anatelemsha tu, anasema nini? Wale waliokaa wamekaa kikao cha chicken party.
Kicha?
Kitchen party mimi hawezi kunitoa hao. Hao wanachama wa Simba wamekaa kama mabamedi. Tumeambiwa mpaka mtu katoka. Kumbe anatafuta hela ya kwenda kugombea ubunge. Katoka pale kaenda kule kaenda kugombea ubunge. Kaupata.
Akatumikia.
Katumikia huku nako Simba kaishatuacha. Tuko katika hali ngumu. Ndio Mo anakuja kutuokota. Watu wanajisahau shekhe.
Poleni bwana. Kikubwa pia mzee Saidi, jana bado wana Yanga waliendelea kumpa matumaini Prince Dube kuanzia uongozi mpaka wachezaji wenzie. Penalti ilivyopatikana wakamkabidhi yeye mpira na pia yeye akuitumia vibaya, kawaandikia goli la kwanza. Bado inaonekana wanachama na baadhi ya mashabiki mpaka viongozi wana imani na Prince Mpumelelo Dube.
Ndio maana mimi maneno mengi waga siongei. Niliwaambia iko siku Kumbelelo atakuja kuwabeba sehemu ambayo hamtoitegemea. Wewe ulitegemea Kumbelelo atafunga goli Zanzibar?
Sida Farabati ile haikutegemewa kwa kila mmoja hapa Jafar.
Hakuna hata mmoja aliyekuwa anampigia hesabu kwa sababu alishaonekana garasa yule.
Hakuweza kuwa na imani naye.
Kawabeba hajawabeba.
Kawabeba.
Wataacha kurudi, watarudi.
Atarudi, anaenda sawa.
Na ndio maana niliwaambia watu wa Yanga, tulieni, tulizeni vichwa vyenu. Uzuri wa watu wa Yanga ukiwaambia jambo wanasikia.
Uzuri wa watu mashabiki, wanachama, ukiwaelekeza jambo
Mashabiki wa Yanga una hata ukiwashauri wanashaurika, sio wa kwetu sisi. Potelea mbali, acha wakasirike.
huku kwenu,
Huku kwetu majungu na tumeshatenganishwa, na kibaya zaidi uongozi ulioko madarakani umeshatutenganisha.
kwa hiyo mko makundi tayari.
Fikiria majungu yanakwenda mpaka kwa mchezaji. Sisi ndio tunaanza kumchukia mchezaji na tunaanza kumkataa mchezaji kabla wao hawajamkataa. Kwa hiyo sisi tukishamkataa wao si watasikia, wanamsafirisha. Mohamed Hussein wameanza kumkataa wenyewe wanachama na wapenzi wa Simba. Wanasemaje? Mohamed Hussein kazeeka wa nini?
Alafu ndio njia nyingi ya kupitia.
Aondoke. Alafu yeye kule upande wake katoa magoli mengi. Hivi ulizeni timu nzima katoa magoli yeye peke yake?
Hapana.
Mohamed Hussein alikuwa anasafiri anatafuta ushindi, huku kuna baki kweupe. Kawaida sheria ya mpira, huyu anapopanda nani anatakiwa ajazibe nafasi?
Kamata nafasi ya 4 huko namba 4.
Mimi ndio maana sitaki kuongelea mpira, mimi mpira naujua. Na sitaki nionekane kuwa mzee Saidi mchambuzi, sitaki. Fulubeki anapopanda lazima kuwe kuna mtu wa kuja kuziba namba ya fulubeki.
Ndio.
Lakini nyinyi hamfanyi vitu kama hivyo, mnakuja kusema Mohamed Hussein kazeeka. Angalia shughuli anayoifanya kule. Afu anakuambia mimi nacheza bila hata bugza. Ina maana pale pana bugza.
Moyo uko safi kabisa.
Moyo uko safi. Ina maana pale pana unafiki. Unafiki ule unakwenda unatoka kule mpaka kwenye benchi la ufundi. Angalia mwenyekiti maneno anayoongea, anauliza. Anaulizaje? Anasema timu akipewa mzawa inafanya vizuri, lakini timu akifanya mgeni inafanya vibaya.
Mgeni.
Maana yake nini? Ukiwa kama kiongozi mkubwa wa klabu wa taasisi, maana yake nini? Maana tunatakiwa tuulizane, wewe kauli yako si tunaijaji. Lazima tuifikirie kauli yako, kwa nini unasema hivyo? Kwa maana hiyo wanawafitini. Aidha Matola anawafitini makocha wa kigeni wanaokuja, au tusemeje? Nilikwambia wataonekana wenyewe
Katika alama za mnafiki.
katika alama zile. Sasa wanaanza kusemana, dalili jua linazama. Wataanza kusemana wenyewe. Sasa hapo wanatengeneza nini? Sasa kwa nini kama na Matola naye ana matatizo, kwa nini wasimuondoe na Matola?
Kipi?
Sasa anajenga nini pale kwa Matola na mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba?
Kuna jambo analitengeneza yule mzee. Shauri yenu.
Tutafika. Ni kweli. Mimi binafsi ukiangalia kwanza mchezo wa jana wa Yanga, wengi wana katika mchezo waliocheza ni mchezo mzuri, ni mchezo wa kawaida kama ulivyoona mzee Saidi. Lakini katika ushindi walioupata pia walitegemea pengine kuona zile goli walizopata mbili ni sahihi zingeongezeka zaidi ya goli zile.
Sasa angalia first 11 yenyewe au wachezaji waliocheza.
Ya kuwaweka wale wale effect kikosi chake cha kwanza.
Sikaja kumweka nani babu jioni.
Zoa zoa jioni katika dakika 70 si 60 na ngapi?
Jioni zoa akapiga goli la pili. Unapumzisha mashine zingine. Sasa wewe yule nani Fountain Gate nitoe macho kama napambana na nyoka. Wewe Fountain Gate timu yenyewe iko wapi ya kupambana na Yanga? Wale watu washakula tano wale.
Na Yanga.
Washakula tano wale. Watu wanaenda kwa rekodi. Unajua wazungu wanaenda wanaangalia hii timu ilishawahi kufungwa goli ngapi na hii timu inayofundisha. Kwa hiyo nikipeleka kikosi hiki je kinafaa? Ndio maana wamekula mbili zile. Kwa hiyo hata kama angeacha kikosi, na mimi alivyoingia Mohamed Hussein pale pale nikazima na TV nikaondoka na wala sikuendelea kuangalia hata goli la pili la Zoazoa mimi sikuliona.
Shida nini sasa mzee Saidi? Kwa hiyo Mohamed Hussein haumpendi?
We nisije nikafa mibule nikamwacha mwishe bado mdogo bwana.
Kwa hiyo uliamua kuzima kwa sababu vile vitu walivyokuwa nakuonyesha huku unakuja kuviona upande wa pili, roho itakuwa inauma.
Yaani kwanza nilivyomuona tu na zile bandeji zake anaingia pale anakimbia anatupa bandeji.
Anaanza kufunga funga kwenye ule mkono ile.
Yani leo nilijikuta yani mapigo ya moyo yameshabadilika, yani naona vurugu vurugu, pepea linanipepea lakini naona joto.
Lakini bado joto naliona.
Nikaona hii tabu ya nini yote? Nikayachomoa chomoa mawaya pale, miuyo nikaondoka.
Kwa hiyo ukotaka kuendelea kuwa na maumivu kwa sababu mchezaji wako pendwa anaondoka au anaenda kuupiga mwingi.
Hivi Mohamed, wewe unamuondoa ondoaje mtu kama yule rafiki yako?
Sasa babu umesema
Babu nani kasema? Ndio huo nao usema. Yanga wamepata dodo lile, wameokota dodo lile.
na linaupiga mwingi.
Limeokota dodo lile. Sasa umemuona, umeiona mechi ya jana ya Simba?
Sasa hivi
Umemwona yule mtoto yule fullback namba 2, nani mnamwita?
Kwa hiyo Shomari
Acha Shomari Kapombe yule anacheza fullback 3, nani mnamwita?
namba 3 na Chamu Mligo.
Mligo
Huko namba 3 Mligo.
ni Mligo. Unamuona sasa hivi anavyokuja?
Mligo namba 3.
Umemuona anavyokuja?
Nimemwona.
Umeiona type anayoicheza? Umemuona anavyokaba? Umemuona anavyopanda?
Kwa hiyo tayari urithi wa nani upo?
Umemuona anavyorudi?
Waziri.
Kesho tutaambiwa mzee yule mnapiganishwa.
Kwa hiyo kumbe sasa hivi nafsi yako inarudi kwa sababu Mligo naye anaanza kuika.
Asina kwambia. Anakuja ndiyo.
Anashika takwimu ya bwana.
Kwani hebu ngoja nikuulize wewe, nafasi kwa mfano kama ya mtu kama anafanya vizuri unamkataje?
Sawa, uweze kukataa. Uweze kukataa.
Hivi sitaonekana mchawi?
Ukiwa unampinga mchezaji ambao unamwona yuko kwenye falsafa yake mzuri, utaonekana.
Hakuna mtu mimi, bana mimi hakuna mchezaji nampenda yule anayetembea.
Na ndio maana Abrahamu kamuita malaika.
Mtu wa furukushani muda wote. Sasa we umemwona Abrahamu muda wote hatulii, mara unamuona yuko kule mara yuko huku, ujue yule anaitumikia timu. Kama alivyokuwa Mohamed Hussein, kila sehemu unamkuta anagusa, mpaka alikuwa anatufungia magoli.
Cross inaondoka moja kwa moja na goli. Tuzungumzie pale viwanja vya Isamuyo. Timu yako pendwa jana dakika 45 za kwanza akipata goli 2-0, lakini goli zenyewe zimeanza kupatikana kama baada ya ile penalty ile kadi nyekundu. Mzee Said, unaona kama ile ndio iliyopelekea Simba pia kushinda zile goli 3?
Yote kwa yote inaweza kukubalika kwa sababu wale watoto walikuja na afu ukae ukijua kwanza Mbeya City ndio ilisababisha kocha mmoja kutukanwa na washabiki hadharani.
Mbeya City ilisababisha kutukanwa kocha hadharani.
Hadharani.
Kocha yupi?
Yule kocha mimi nimemsahau, sijui ni yule aliyokula tano na Yanga, sijui ni yupi.
Timu kocha wa Yanga, kocha wa Simba alitukanwa.
Alitukanwa na washabiki wa Simba wasiokuwa wamvumilivu.
Sababu ilikuwa ni nini?
Oh, sawa kabisa. Wale Mbeya City walikuwa wanatandika, sio mchezo.
Ndio.
Akamtoa Chama. Kumtoa Chama watu wakaanza kutukana. Mtu alitukana kabisa mpaka mwanangu akaniambia, baba yule anatukana yule. Kwenye TV anaonekana. Na Azam walivyokuwa wa Mbeya wameivuta kabisa ile. Kama mimi muongo nenda katafute Mbeya City na Simba ya 2-3. Sisi tukifunga goli wao wanakomboa. Sisi tukifunga goli wao wanakomboa. Ikafikia 2-2 tukawa tunatafuta goli la tatu. Kwa utaalamu wa kocha akaamua kumtoa Chama.
Ndio. Akaweka sababu nyingine.
Akamuweka nani Pape Sako yule.
Papi Sako.
Ndio anaenda kufunga goli la tatu.
Yule kocha alishangilia kama vile ni mtu ambaye amechanganyikiwa kwa sababu yale matusi hakutegemea.
Kwa sababu yale matusi yalikuwa hakutegemea mashabiki.
Ndivyo tulivyo sisi mashabiki wa Simba, hatuna uungwana hata kidogo. Na hata ukiwaambia kwa kwamba jamani pale pako hivi pako hivi, wewe wanakuona we nani bwana? Lakini tunaumia, na wakitoka hapo wanaumia. Sasa ile sabu aliyoenda kuifanya ile sabu ndio inaenda kufunga goli la tatu, na wanachukua Simba pointi 3, ndio tunaenda kushika nafasi ya pili sijui.
Na inaogea pointi 3 pia. Sasa kwa nini leo mtukane kocha? Waliona hesabu anaifanya ni mbaya au
Ndio maana yake unamtoaje Chama? Hivi Simba unajua Chama aligeuka alikuwa kama Mungu vile. Asina kwambia, yani aligeuka kama Mungu Chama.
kwa chochote atakachokifanya wao
Atakachokifanya Simba wao hewala. Kwani matatu alikuja walikuwa wanasemaje? Kaonesha tatu moja. Mimi nilikukatalia hapa, nilikwambia mimi siwezi kuingia katika mkumbo huo. Na ujua uongozi wa Simba ukoje. Hauna dhamana hata kidogo ule uongozi.
walisema mbinu zote za mchezo zipo kwenye tatu.
Ziko kwenye tatu hili, kwenye zote ziko kwenye tatu.
Ramani yake zote
Sasa haya kiko wapi?
hayupo. Mzee Saidi, tuzungumzie kuhusiana na Selman Matola. Huwa yeye anapopewa timu ana mechi 3 ambayo Matola hizo zisimamia zote kashinda, na ushinda leo ushinda sio goli moja, ni goli 3-3. Hii ipoje Mzee Saidi? Uongozi wa Simba unastahili wampe au bado mnastahili mtafute tena kocha mwingine wa nje?
Hata akija leo anaondoka tu yule kocha. Hata sasa hivi wamsajili kocha kutoka Ulaya, aje pale wamkabidhi na nini na nini, atakula mishahara miwili watatu kwa heri.
Nini kifanyike?
Nini kifanyike wapi? Kwani wao hawajui? Shasema chungu mzima. Kwani wanapowafukuza wale makocha, yule kocha amemfukuza ameondoka na makocha wangapi? Sio wawili makocha wake, si ndio?
Wawili, kaondoka nao wawili.
Kwani huyu kocha anabaki anafanya nini?
Matola. Matola si mzao yupo muda.
Unapovunja benchi la ufundi, vunja benchi la ufundi lote. Sio unavunja mapengo mapengo. Swaga lote liondoke.
Lakini tatu sikamkuta.
Tatu ndio kamkuta. Kwani wewe kakutwa na wangapi yule?
Fadlu kamkuta. Yule
Mimi nimeingia Dar es Salaam hii, Matola kocha wa Simba.
hadi akaenda kusoma akarudi
Nakwambia hivi, Matola mpaka naingia mimi Dar es Salaam hii ni kocha wa Simba. Ina maana yeye ni mkamilifu, hana mapungufu. Tuulizane watu wa Simba. Kama hana mapungufu, okay, aendelee kukaa kwenye benchi.
apewe timu.
Apewe timu. Sasa subiri kizaazaa chake. Yule ndo atakuja bila hata kuaga. Atakuja kuondoka bila kuaga.
Lakini mechi zote tatu unajua dhidi ya Fountain Gate kashinda 3.
Simba mimi nawajua shekhe.
Na Mungo kashinda 3. Jana Mbeya City naye 3.
Simba hakujatulia. Simba hakujatulia. Wanalazimisha kutulie kwa nguvu. Lakini Simba hakuna mwelekeo wala nini.
Kwa sasa hii inaonyesha uashiria wa nini kwanza Mzee Said?
Uashiria si vurugu za uongozi. Uongozi hamna shekhe. Ile timu ni uongozi, sio timu. Hebu ngoja nikwambie, katika vilabu vyote vya Tanzania, katika hivi viongozi wao, ni klabu ipi viongozi wake wanajua kupointi wachezaji?
Sasa hilo swali inabidi wewe mimi ndo nijibu.
Sasa Simba ndio wanajua kupointi wachezaji.
Simba ndo wanajua.
Ndio wanajua. Na wakipointi hawakawii kuleta visa na majungu, wanaenda upande wa pili.
Kwa kupoint wachezaji wanaongoza, ila kudumu na wachezaji
Hawawezi.
sababisho
Unafiki na majungu.
ndio wanapelekea Simba kushindwa kudumu na
Wachezaji wanakuja kwa kufanya kazi. Yule mtoto alikuwa analazimisha acheze, anaumwa.
yupi?
Majabele.
Ma?
Majabele.
Na ndio habari ya mjini. Ile nitaka tuje huko Mzee Saidi.
Sasa sisi tunaiongelea Simba.
Majabele bajabele.
Majabele amelazimisha acheze, anaona kwa kwamba mimi nitapoteza hapa kwa sababu hao wataniacha na wakiniacha. Yaani mimi Simba nashindwaga hata kuwaelewa. Kuacha mchezaji dakika 5 nyingi.
Bajabeli majabeli bajabeli.
Majabele.
Semaji anasema usinte majabeli, mwite bajabel.
Yule naye ana matatizo yake yule.
Bajaber.
Wewe achana naye yule, mimi nishakukataza bwana.
Ana matatizo bwana Ahmed.
Nishakukataza yule. Chamkataza mimi kila maneno haya, maneno yako haya nakukataza. Majabele mimi nimeanza kumfuatilia tangu ligi ya Kenya.
Ndio.
Inachukua ubingwa ligi ya Kenya. Majabele mimi namjua.
Na alikuwa na kitwanga.
Ndio.
Na alikuwa anagongwa kishenzi na mabeki yule.
Watu wanakula miguu, wanakula zote kwenye miguu.
Kaka, mi ligi ya Kenya hata ukinitajia wachezaji wa timu ya polisi wote nawajua ya Kenya. Kwa sababu na ndio timu ninaipenda inaujua mpira kuliko hata Gor Mahia.
wa Kenya
Gor Mahia yenyewe iende kasome kwa polisi Kenya.
Polisi Kenya.
Kuna beki anaitwa Abdu Omari, unamjua wewe?
Nampata.
Yule anacheza namba zote za nyuma. Sasa hivi yule kocha aliyekuja badala ya nani ya huyu Ndayiragije, yeye anamchezesha namba 5 pale au namba 4.
Kaweka beki ya mwisho.
Au namba 5 pale. Alafu kuna namba 6 wao mmoja anajua kucheza mpira babu, anajua kupiga pasi za mwisho, sio mchezo. Sasa msiende kuchukua kama wachezaji kama wale, mnataka wachezaji wenye mili kaa nyumba. We usiti kaa fulu. We nenda bwana wewe.
Akina Onyango. Wataki. Kwa hiyo Bajaber jana amekukosha mzee Saidi.
Mimi namjua.
Kwa hiyo kuingia kwako tu kajipa matumaini na wewe kuwa Bajaber anaenda kupeleka goli pale.
Mimi nilijua, sio nilikuwa najipa matumaini, nilikuwa nasema huyu mchezaji akipona atatuletea faida, na kama wali wao walikuwa wanajua wamemsajili mchezaji mbovu, kwani wasimtibie?
Alikuwa kwenye matibabu.
Umeelewa?
Alikuwa anamfanyia matibabu.
Basi yule ni mchezaji mzuri. Mimi ligi ya Kenya sinaoneshwa na Azamu Sport 2.
Kwa hiyo pale Abrahamu tena utamwacha, utarudi upande mwingine.
Abrahamu unamwachaje shekhe?
Kwenye mapendekezo yako wewe mchezaji wako pendwa kati ya Bajaber alivyorudi na ulivyomwona na huyu malaika wako.
Kila mmoja anakuja, utampokea anavyokuja shekhe.
Sawa.
Watu wanasema mimi zamani tena umenikumbusha jambo zuri. Wanasema zamani mimi nilikuwa nafurahisha tu, nachekesha. Kumbe mpira naujua. Mtangazaji, mwandishi wa habari au mtangazaji anavyokuja ndivyo na mimi ninavyokuja. Ukija kwa kutaka kuchekesha tutaenda hivyo hivyo. Si mimi nakuangalia unatakaje? Ukitaka mpira tutaenda kimpira. Jana mimi nakwambiaje, unaona Yanga wale?
Ndio.
Yanga wale wamepumzisha wachezaji wao kwa sababu wana uhakika wanaitafuta nafasi ya kwenda robo finali.
Wengi. Ndio.
Umeona?
Bado wasije wakapata injury. Maana hapo kuna wengine wanatakiwa waende kombe timu ya taifa tena AFCON hapo.
Wasije wakapata. Haya, sisi Simba tumeweka kikosi
Full kikosi jana Simba. Full mkoko.
wale wa kuwafunga goli 3. Wewe tulia bwana.
Kuna usemi unasema bwana Kagoma ndio ilikuwa pengine kocha anaharibu kikosi kwa kutofanya vizuri. Lakini namba 6 iliyorudishwa jana dhidi ya bwana Matola, unaona Simba imerudi kwenye form sana.
Ndio maana nakwambia hivi. Zile taarifa, ngoja nikwambie, hata yule Folz yule wa Yanga.
Sasa Matola Folz.
Folz yule. Yule alivyoondoka yule hakuondoka kwa wema.
Hakuondoka?
Kwa wema.
Kwa sababu gani?
Viswahili vinawaponza hawajui. Kwa hiyo anaweza kawa wanatoa maelekezo au anashauriwa, mtu anamshauri ovyo katika zile sabu lugha.
Kumbe lugha.
Watu wanakukomeshea kwenye lugha. Sasa wewe Kagoma alikuwa anaumwa.
Kwa ngoja kwa Matola na Pantev lugha.
Kwani Nesi anataka ufalme? Kwani wewe unafikiri Matola hataki ufalme? Matola anataka ufalme na yeye.
Kwa
Wewe utanoka mimi timu naiweza hii.
hiyo inaonekana kama Matola naye alikuwa hamshauri au hataki kumwelekeza ili ule bwana aondoke.
Na Matola mimi niliwahi kumuuliza akasema watu weupe hawashauriki.
Matola yeye ndo alisema.
Hawa watu washauriki, lakini uongo, wanashaurika wasishaurike kwa sababu gani? Wewe umenikuta mimi.
Sasa mbona hapo kuna Vice Benchika alisema Matola hataki kushaurika na watu makocha.
Aya. Sasa Matola akishakujua wewe uko juu zaidi, unaufahamu mpira kuliko yeye, unafikiri atakupa ushirikiano? Anakuachilia mbali uhangaike mwenyewe.
Ili uondoke akamatie.
Na yasemwayo yapo.
Ndio.
Umeelewa sijui?
Ndio.
Saidi ana uchembe chembe, mzee Saidi ana uchembe chembe wa Yanga. So uongo.
Ndio baba we Yanga.
Mimi baba yangu Yanga, babu yangu Yanga.
Safi.
Kwa lazima nitakuwa na uchembe chembe wa nini? Wa Uyanga.
Wa Yanga.
Upo, utakuwepo, huwezi kuukataa. Sijui unanielewa?
Sahihi kabisa.
Mimi nilikuwa napelekwa na wadogo zangu na kitolitoli na marehemu mzee kwenda kuiangalia mechi ya Simba ya Yanga na CDA. Lakini mimi Yanga nilikuwa sishangilii, nakaa kimya na waangalia.
Unaangalia tu anavyokuja. Baba akifurahi wewe unafurahi kidogo.
Mimi na mimi na yangu tu.
Wewe unasubiria kwako.
Simba akija na CDA mimi nachangamka kabisa. Sasa babangu alikuwa ananishangaa.
Baba ashangae.
Wewe vipi huyu mtoto huyu?
Mbona simuelewi?
Mbona simuelewi wewe? Kaambia mimi naipenda Simba. Wewe mtoto nimekuzaa mimi mwenyewe. Mimi nikanyamaza kimya. Hili neno huwa silisahau.
Ila kusema nimekuzaa mwenyewe.
Kwa Sababu ya Simba hiyo.
Na ndio maana mwisho hutaki wewe afuate aende Yanga. Aende kwa mama.
Nani? Yeye mwishe.
Mwishe, eh?
Kwanza sidhani hata kama mpira wenyewe linapenda. Jinga lenyewe kwa wewe ambie kupigana. Au mwishe mwambie kupigana.
Ataka kama kina Usman.
Atajua mwenyewe. Mwishe bwana wewe mwambie kupigana. Mwishe anapenda kupigana wewe.
Mzee Saidi, tumalizie hii. Azam Complex.
Wewe mwishe anataka kupigana na kakake. Wewe pana akili hapo.
Umri wa miaka zaidi kapita mingapi?
Wewe yule darasa la 4.
Yeye la chekechea.
Wewe upo chekechea.
Anapinda ngumi.
Anadinda tena anasimama kabisa yani. Ai, anasimama. Hata mimi nikiwepo mkubwa anaogopa.
Anajua mzee hapa atabadili mifungo.
Atanichapa mimi. Hata anapigwa analia.
Atanipiga mimi.
Naambia wewe usiwe mjinga. Wewe unamtia siku nyingine.
Change na wewe.
Mbadilikie.
Mzee Saidi bwana, kuna kauli uliongeaga kuhusiana pale viwanja vya Azam kwa wanalambalamba.
Ndio.
Kuwa Ibenge alikuwa anasema anawahitaji wakubwa.
Ndio.
Anamtaja Singida, anamhitaji na Simba.
Ndio.
Lakini siku ya juzi naona tujafanya kipindi Kitonge, sijakuletea mambo alikuwa mengi kidogo. Juzi Ibenge bwana akatoa draw na Singida. Alafu sasa mechi imeisha na kuna kichwa upala na huko. Ngoma ngumu. Huyo ndio Singida.
Yuko njiani yule.
Eh?
Yuko njiani.
Yuko njiani.
Yuko kituo cha basi.
Anaye tiketi karibu Krismasi sasa ione.
Yule yupo kwenye kituo cha basi.
Alafu sasa ubaya tarehe 7 Jumapili.
Yule yupo kwenye kituo cha basi.
Bwana
Kaleta maneno ya hovyo. Kasema na wasubiri hao vigogo.
ndio alizungumza hiyo kauli Saidi.
Umeelewa? Kwanza na Mwanza na Singida. Kasimama na draw. Sasa ile Simba ile si mnaiona mbovu inakuja kunyanyukia kwa Azam.
Anapumulia
Sasa sijui unakubali au unakataa.
eh? Simba ile ya bwana Matola yule.
Ile ile mbovu ile. Ile ile mbovu ile.
Alomkanda mtu jana tatu yule.
Si unasema inaonekana Simba mbovu?
Simba mbovu.
Sijui. Haya, ngoja tuache.
Tusubiri tarehe saa 7.
Wewe subiri Jumapili. Kwani Jumapili si kesho kutwa?
Kesho kutwa kupumzika kesho tu.
Basi subiri.
Majibu tutayaona.
Yule Ibenge kashakuja na sifa. Kwa yule anatafuta sifa. Na Yanga watu mwacha. Alafu Yanga hajaitaja. Wagalatia hajawataja. Wataja Wagalatia aone.
Akumbe kwenye ile takwimu yake maelezo yake hajamuingiza Yanga.
Kamtaja Singida na Simba.
Sasa Yanga ameogopa nini?
Unasemaje?
Yanga kaogopa nini?
Sio Yanga kana ubarini, sema Wagalatia kawaogopa nini?
Wagalatia anaogopa nini sasa wataje?
Sasa twende Wagalatia inasemaje? Wagalatia twende tuisome Wagalatia mwanzo 1 mpaka mwisho 10.
Inasemaje Wagalatia?
Inasemaje Wagalatia? Alafu kuna sehemu inawaonya Wagalatia, enyi Wagalatia mmelogwa na nani? Mbona wabishi, wagomvi, kwani vipi?
Kila pande mpo.
Kila kona nyinyi mpo tu Wagalatia. Sasa kutane nao wameshasoma kile kipande chao kile.
Kile kipande cha Wagalatia kile jinsi wanavyoelekezwa na
Wamekaa kina Engineer Hersi wameshakisoma kile, wametapika, wamewapelekea ndugu zao. Wameshawapelekea ndugu zao.
Na tabia leo mkishamaliza tu akisikia ile hoja anawaita kwanza wana cabinet yao pale.
Simba tulivyochomoa ile tarehe 8 kucheza ile. Si aliwaita akaenda kwenye vyombo vya habari akasema bwana sisi tumeamua tusicheze. Nani Engineer Hersi akajua labda wale hawatomsupport. Wakasema unasema sisi hatuchezi tulivyoamua sisi viongozi, basi na sisi hatuchezi. Akafikiri masiala. Kila kukicha hatuchezi, tuko tayari kushushwa daraja.
Mpaka matisheti waliandika hatuchezi ngo.
Oh, wewe t-shirt nani yake ninayo. Nimetumiwa kutoka nje. T-shirt ya njano imeprintiwa afu imeandikwa na unafanya mchezo na Yanga nini? Hivi wewe Yanga wewe nani?
Akina Kizinga wanatundika naye, wanadundika naye, hawana habari.
Wewe huyu nani Mangungu angekuwa ndio mwenyekiti wa Yanga saizi yupo yule. Achana na Wagalatia babu.
Hawataki masiara.
Wenyewe kwanza kalaa wataki. Ndio maana wabishi. We vipi? Wewe unaiona timu yao hiyo? Wale wanacheza wanajituma.
Kwa hiyo na Simba mkaige kwa viongozi wa Yanga.
Ndio maana yake sasa safari hii tukitaka kuchagua viongozi tuchague viongozi wadogo wadogo. Yaani wale wote takataka ile zote zitoke zile. Ile mizee ya pale ile yote itoke.
Mzee tena.
Yote itoke ile pale.
Sasa sio na hekima na busara.
Hakuna hekima na mbona wale ndio tunaona hao. Wanaingia wangapi? 6 tu. Afu itoke siri.
Tumeingia sisi sita, siri imetokaje? Nani na nani? Uliingia Arafati, uliingia Engineer Hersi, uliingia nani? Hata wewe kwanza unaonaga wapi duniani? Uliona wapi klabu ina wenye viti wawili?
Kwa hiyo sasa
Yaani sijui wale waliokuwa wanapitisha ile katiba sijui walikuwa wana matatizo gani yani wale.
mzee Saidi, si umesema kuna bodi ya wakurugenzi na bodi ya mwenyekiti wa wakurugenzi?
Bodi ya wakurugenzi wapi bwana wewe? Mwenyekiti mmoja tu. Mwenyekiti mmoja, si unaona matatizo yake haya? Huyu anasemea huku, huyu anasemea huku. Timu hata haieleweki.
Huyu kuna matatizo ya afya ya akili huku
Sasa huku nako tuombeni dua, timu yetu iko mbali, wanakimbia. Sasa wewe unafikiri kuna matatizo gani hapo?
watu wanapita milango ya uani.
Shida tupu mimi nakwambia. Hivi wewe uliona wapi klabu ikawa ina wenye viti? Hata Ulaya hakuna. Nitajie Ulaya.
Sijajua. Sijaona.
Wale wanaunda bodi ya kusimamia timu. Kwisha habari. Sio mwenyekiti, sijui nani, mwenyekiti mmoja tu.
Kwa hiyo kwa staili abaki Mangungu peke yake.
Aende zake naye aondoke tu. Yaani mimi jamani, hey, Mungu mwenyewe ndo anajua.
Kwa hiyo mtaki pia basi.
Yaani hata kumuona kwa mateso tunayoyapata barabarani.
Lakini kajua kwa ushindi wa jana mzee Saidi, pengine tayari mmeshaanza kuona uongozi na
Ushindi gani? Ushindi gani? Hakuna cha ushindi wala nini. Na ndio haya yanayotuponza. Timu ikishinda kidogo Magungu mzuri. Waongo nyinyi. Timu ikishinda vizuri, ikishinda tu kimechi kimoja Mangungu anafaa na nani?
Unajua baadhi ya mashabiki jana ndo wanasema Simba tulioitaka ndio hii imeshaanza kurudi na iko vizuri.
Wameshaanza.
Tayari.
Subiri basi. Subiri.
Majibu yanakuja baadaye.
We subiri.
Karibu
Tusiongee chochote, subiri.
kwa safu bora iondoke, mambo mengine yaje mapya.
Yaani tunatakiwa tufanye vitu vingine tofauti. Umenielewa? Tufanye vitu tofauti.
Kana hizo.
Umenielewa? Yaani tuseme tena. Yaani tumeshinda jana tuanze kumshukuru Mangungu. Ni wala.
Hilo jambo halipo.
Yaani mimi nawashukuru wachezaji, ndio askari wangu. Mimi nawashukuru wachezaji wamenibeba.
Mchezaji.
Yaani mshukuru Mangungu mimi? Wallahi simshukuru hata kwa bahati mbaya.
Hata kama umetoka usingizini.
Hata natoka usingizini niseme alhamdulillah mimi nimekula tano.
Ila kwa Matola shukrani aendelee kubaki.
Ana ni Matola mwenyewe, mimi nawashukuru askari. Huyo Matola, huyo Mangungu wote ni wale wale. Haiwezekani kocha, makocha 8, huyu wa 9. We nani upo hapo hapo?
Hajatoka.
Na ndio maana siku zile nilisema hivi, kama mnamfukuza huyu Pampofu, mkimtoa Pampofu, mwatoe, mvunje na benchi lote la ufundi.
Wote watoke.
Kaka, kuna kocha mmoja alikuwa anaitwa Daniel Kadena, sio Kadena.
Daniel Kadena.
Alikuwa kocha wa magolikipa. Tunakwenda kula tano. Wamelazimisha aende akacheze nani? Aende akacheze Aishi Manula, Aishi Manula mgonjwa. Tunakula tano.
Sasa kipindi kesi ndo alikuwa na Alisalimu wote wagonjwa. Alisalimu alikuwa mzima.
Alisalimu alikuwa mzima.
Kwa hiyo alikuwa makipa wawili, Ayubu mgonjwa na bwana Manula mgonjwa.
Sasa kumbe kama hivi safari tunamuona Ayubu atumuelewe, Ayubu atumuelewe, Ayubu.
Na akasema
Na rafiki yangu, yani wachezaji hawa rafiki yangu wa kigeni hawatoki Tanzania, wapo. Jana nimewaona lundo wamejazana tu.
Inonga ulimuona jana?
Si ndio nashangaa wewe Inonga hakai kwenu Halabati, si yuko Halabati?
Na anafurahia. Moroko huko.
Si ndio?
Moroko sio kama ameshamwacha yule.
Wameshamwacha.
Ameshamwacha. Sasa hata hapa limekuja Farabati ajaja. Ajaja tu.
Alikuwa Farabati.
Yule alikuwa Farabati, alikuwa nini ile?
Farabati.
Ndio amecheza yeye.
Mimi nimeshangaa, nimemuona pale kavaa mkapelo wake.
Cheza yule Farabati.
Nimemuona
Huenda pengine kuna klabu inamhitaji tayari.
nani sasa?
Kuna Mukoko jana nimemuona, si Mukoko Tonombe.
Mkokotonombe.
Mukoko nimemuona.
Sasa ule uzee ule anakuja kucheza timu gani? Na usije ukaja ukashangaa Simba wanaacha wachezaji wanabeba Mkokotonombe. Mimi si ndo nakwambia.
Bwana, neno la mwisho mzee Saidi kuhusiana na timu yako kwa ushindi wa jana, jinsi unavyoita.
Mimi simpongezi mtu yote, nawapongeza wachezaji.
Umpongezi?
Mtu yoyote. Nawapongeza askari wangu wanaosimamia nembo ya Simba. Full stop.
Au wengine?
Achana nao. Wazushi tu. Mimi sinakwambia, mimi nawapongeza wavuja jasho. Ndio wametupelekea pale. Wale watoto wanacheza katika mazingira magumu pale. Nyinyi hamjui tu. Hamjui tu. Na ndio maana hawataki hata watu tufike pale kwenye mazoezi. Tungejua pale pale kwenye mazoezi.
Kwenye pichi kule kule Bunju hawataki kutembelea.
Mimi kaka mpekupeku kumuita mchezaji
Anataka kumuuliza bwana shida nini? Mbona hatuelewi mambo hayaeleweki?
faster na ananijibu.
Kama ulivyoona kumuuliza Mavambo linarudi Zanzibar.
Ananijibu.
Na mkalimani pembeni.
Kwani unamuita nani?
Mwite Mtanzania mwenzio.
Ah, nimekajua naita wale wa nje.
Wako wale watoto wale kina Chasambi kina nani, waambie wewe Chasambi hebu njoo bwana.
Shida nini?
Shida nini wewe? Tatizo ni nini? Anaporomoka, ujue anaporomoka, anajiachia. Wale watoto na wenyewe pale wanavyocheza ndio kazi yao ile, wanapata pesa, wanakula, maisha yao yanaenda. Lazima atakwambia tu. Sasa na ndio maana unakuta wanakataza watu wasifike kule. Na akifika uwe na kibali maalumu. Wakali kama nini?
Umekuja kufanya nini?
Umekuja kufanya nini?
Unataka nini?
Unataka nini? Si wanajua utavumbua. Ah, si unawafuata tu taratibu, unaenda kuambia. Mimi kama siku moja nani alikuwa anacheza mpira.
Nani?
Huyu alikuwa coach, nani alikuwa captain wa timu ya taifa. Mecky Mexime.
Kina Kiseme.
Tunabishana jukwani Dodoma, wakati anachezea Mtibwa.
Mtibwa.
Sasa ule mpira ukatoka, Mecky Mexime anakuja kurusha. Nikamwita Meki, maana lile jukwaa lile lipo karibu kabisa na barabara na kwa hiyo ukimwita mchezaji anakusikia. Nikamwita Meki, Meki. Mexime akageuka, nikamwambia eti nani mlikuwa nini Brazil mlikuwa mnakula kutwa mara ngapi? Akasema tulikuwa tunakula mara 4. Watu walicheka. Akaniambia Saidi mzee wewe una akili. Au katoa alikuwa sitwi mzee.
Ah, bado kijana.
Ananiambia ukatule.
Ah, upo kama malaika na six pack.
Ukatule hata sina nilikuwa na six pack. Six pack naiweza kuitamka. Unafikiri vyote nitakosea? Vingine napatia.
Kwa hivyo vinaenda.
Hivyo vinaenda.
Kiingereza vingine vinanyoka. Havikunji kunji kona.
Vikunje unafikiri ningekuwa navijua vyote si wangepatafutana? Mimi ningesoma.
Ah, na ndio maana ungegombea uongozi.
Mimi nakwambia ningesoma hata darasa ili nifike hata form 4. Hii, baba. Wale.
Unataka ukagombea uongozi.
Kwa Mungu. Sasa mimi sijasoma hata darasa 7.
Ila kuna kadi zinatoka Januari, natakiwa ukachukue. Kadi ya wanawake.
Hiyo muhimu.
Kadi unaenda kuchukua?
Hiyo.
Eh?
Hiyo.
Kadi muhimu.
Alafu tunaonana.
Maana utapokuwa na kadi wepesi kwenda kuchukua kugombea.
Nakwambia hivi. Tutaonana tu.
Januari hiyo.
Si wanatunyanyasa. Tutaonana Januari.
Haya bwana. Bwana, nilikuwa na mzee wangu mzee Saidi tukizungumzia habari za mchezo wa siku ya jana pale viwanja vya KMC pamoja na Isamuyo, ambayo timu zote kubwa Yanga na Simba zikiibuka ushindi. Yanga akiibuka ushindi wa goli 2-0 na Simba wakipata goli 2-0. Wewe ambao mtazamaji wetu wa Chapesa Media ambayo hujasubscribe, huu ni muda wako sahihi, subscribe uweze kupata notification za kimichezo na burudani. Pia like, share, comment content yako, nini maono yako, tuweze kuchambua, kuelekezana kwa pamoja. Hatuna la ziada, tuendelee kufuatilia na kuangalia chaneli yenu pendwa ya Chapesa Media. Tuonane baadaye. Bye bye.